DMK TV, a lifestyle experience.
Hello guys, hii ni Dmk Favoured TV. Nakumbuka siku ya leo ni Dmk Favoured TV podcast, eh? Tukiwa ndani ya nyumba hapa hivi, kumbuka siko peke yangu, niko na nani?
Director Lee kama kawaida, your young boy, your youngest, and your young man, young brave man in the house.
Sasa ni young boy ama ni young man ama ni gani?
Sasa is always young.
Hata karibu seme ya young sister.
Forever young, youngster, youngster.
Youngster. Guys, leo tumekuja kwa sababu ya ile kitu ambayo imefanya tufanye nini?
Imebidi tukuje manze juu hatubambiki kuona watu wanatoka, watu wanaibiwa, and we are here.
Tukuje hapa, si ndio?
Wanasema hatutasimama maovu ya kitawala.
Aha. Ya kitawala, si ndio?
Yeah.
Lazima sisi tukae katikati kama mediator, si ndio?
Yes.
Tuweze kusuluhisha yale mambo ambayo tunaweza kusuluhisha, ndio wale ambao wamefungwa macho wafanye nini?
Wafunguke macho. And guys, tumewambia if tuko na uwezo wa kuwasaidia ili msi. Unajua we are helping people and instead of them for them to appreciate us. Sisi wanatutusi, wanatu appreciate na matusi. Na tunasema tunaikubali.
Na matusi bana.
Rusheni hiyo mawe.
Na by the way, kama kuna kitu inafanyaga mtu anakuwa ni matusi.
Because hiyo matusi ndio tunajenga nayo.
Unaona? Inatujenga, tunachukuanga, tunatengeneza foundation ya mambo yetu, si ndio?
Very true.
Before we continue guys, if you are there, maybe wewe ni mgeni hapa hivi, you have not subscribed to this YouTube channel, make sure you do what? Subscribe. Eh? On top of that, make sure you press that notification bell. Eh? Ndio each and every time we upload another video, you'll be the first person.
Unakuwa notified.
Yeah, you'll be the first person to see the video there. Alafu make sure you like the video tunaposonga mbele. Sasa niko na Director Lee hapa kwenye nyumba na kuna yale mambo muhimu ambayo ningependa tuweze kuguzia, yale ambayo yamekuwa yakisumbua mostly, nitasema ni ladies by the way, eh?
Very true.
Because ukiangalia large number la wale watu ambao wanakuwa confused, ni ladies, eh?
Yeah, ladies are easily convinced when it comes because unajua ladies kutoka kitambo hata nyoka ilipata lady.
Very true. Na by the way, unajua nyoka ikutumia mwanaume, silitumia tu lady,
Unajua ingepata Adam ungepambana naye.
angepambana.
But since waliona weakness.
Ehe.
That's why we say okay, let's be frank. Tunasemanga that ladies are the weakest creatures in the world.
Very true, very true.
And that's why unapata mwanamke ako very easy kukua convinced mpaka wewe. Sasa hivi ukitoka tu hapo utembea hapa chini upate kama damu hata akiwa na bwana umwambie unajua kuna venye umeweza.
Haraka haraka. Shaingizwa box.
Nyash iko sawa.
Shatandika.
Haya. Umwambie oh you are okay, naona umeumbwa ukaumbika.
Aha.
Unapendeza kisura. Unatabasamu, eh?
Atasahau ya mwanaume ya bwana yake mwenye amemwambia pale.
Ya bwana yake utaingiza huyu dem box and within some few days iligulwa.
Utamuingiza box. Shafanya ile kitu, si ndio?
Iligulwa.
Ushalamba lolo, si ndio?
So what we mean is this. Most of the fans ambao wameweka ngaa kwenye masikio, wengi wao ni wanawake.
Kweli.
Na we have tried, hatuwalaumu because hata some of the women wenye wametoka huko wanasema laiti ningalijua mapema, but we thank God washajua.
At least washajua.
Let's have an example of our own Malaika. Malaika mpaka alikuwa ATM ya watu bana.
Ai, nakwambia alikuwa anatoa.
Alitoa na mpaka anamwaga.
Anatoa, anatoa ni kama spams bwana. Anatoa, anamwaga kumwaga. Ni pesa yani.
Nikaa nashangaa hii nini inamwagwa na mwanamke.
Ni pesa, ni pesa ilikuwa inamwagwa.
Wanawake huwa wanamwaga.
Eh? Wewe huwezi elewa kwani wewe ni mwanamke.
Anyway, so what is here is this. Huh? Malaika alimwaga.
Pesa. Pesa.
Mwanamke
Eh? Malaika alimwaga pesa.
Malaika alimwaga pesa.
Alimwaga pesa.
Mpaka akafanya akaconvince mafans wakamtrust. Mpaka hawakuwa anatumia Katumbili.
Walikuwa wanatumia nani?
Mafans walikuwa wanatumia Malaika kwanza, Malaika naende.
Ndio zinatoka kwa Malaika zinaenda kwa Katumbili.
So Malaika was used as a salt bridge between mafans na akawin trust ya mafans. Katumbili akaanza kuwa akakulia pale.
Yeah.
Mpaka Malaika akamuita kabro.
Kabro bwana, mpaka nilikuwa najaribu kutafuta hiyo damu kwani zinapelekana wapi ndio akamuita kabro.
Hiyo Kimani.
Kumbe ni kima, wewe huelewi kima ni kipesa.
Kipesa.
Huwezi elewa, labda u understand.
Mambo ni bora.
Mambo ni vula hii.
So guys, Kimani ikaleta shida. Hiyo jina Kimani.
Ikaleta shida.
Kama unaelewa, if you get it.
Si unajua jina iko pande na iko pande hii.
Iko pale, iko pande hii Kimani.
Na iko pande ingine. Kimani. Ni kipesa.
Kifedha.
Kifedha. Huwezi elewa. Labda u understand.
Now, Kimani ikaleta shida. Ubro ukatokea hapo, akaitana kibro. Kabro wakatoa pesa, wakakamua, eh? Hii jina ya ng'ombe ujue ijaanza jana.
Ilianza kitambo. Juu ya kukamua, juu ya kukamua.
Watu walikamuliwa. Arimis.
Arimis, eh?
Si maziwa inakamuliwa, ni pesa.
Ni pesa.
Pesa.
Unaweka hapo ndoo, nadhani si ndoo, briefcase.
Briefcase. Exactly.
Mkakamuliwa guys. Na tukakuwa tukaona DMK, I remember there was a time ulikuwa unaniuliza how will we help these people? And nikajaribu kuangalia unajua Mungu akitaka hata mtu aende Mungu prepare. God's time is the best. God prepare someone. Mungu hawezi tu kutumia kama haja kuprepare.
Hapana, lazima kwanza anakuunda vizuri.
God prepared Moses ili aende atoe wana wa Israeli kule.
Kule Israeli.
God prepared the Son, Jesus Christ, ili akuja save the world.
Very true.
Lakini hata Yesu alipigwa mawe.
Alitandikwa bana, alitandikwa. Unaona venye tunatandikwa hivi? Hivi ndio alitandikwa. Eh?
Yesu mwana wa Mungu alipigwa mawe.
Na inasemekananga ya kwamba history huwa inafanya nini? Inajirudia.
Inajirudia.
Inajirudia. Na ndio yenye ilikuwa inafanyika kwa Yesu Kristo, ndio bado inafanya nini?
Sisi ni wateule tu na ni watumwa.
Sisi Exactly.
Na mtumwa hauawi.
Auawi, apigwi mawe.
Apigwi mawe jamani.
Mbona unataka kutuua?
Mwataka kutua mbona? Ah, kaka zetu dada zetu.
Why do you want to kill a messenger? Ai bwana, usiwe mtumwa bwana.
Na wanasema pokea ujumbe, acha mtumwa aende.
Acha aende.
Now, unajua sisi hatutashinda hapa tukiambia watu hii ni wizi.
Very true, very true.
We've got nimeona kwa ile video yako ya mwisho ulikuwa unaambia watu kweli tuko na kazi zetu tunafanya.
By the way, let me tell you one thing, eh? Kuna mahali watu wengi hawajuangi. Watu wengi wanafikirianga ati we depend on what? On YouTube.
On YouTube.
We don't depend on YouTube guys, eh? Kama uko hapo hivyo, mostly ladies ndio wako na hizi mafikira, wale ambao hawana kazi ingine ya kufanya wanakuanga tu kule Gulf, kazi yao Wifi ya bure ya Mwarabu.
Wamepata wifi ya Mwarabu.
Hawana kitu kingine ya kufanya. Na ndio wanakuanga unapatanga they are most convinced people. Unapata Dante, sisi tuko hapa hivi, tunaitanga part time, eh?
Yeah, sure.
Unaona? Part time. Saa zile tuko free.
Leisure, this is like leisure.
Exactly,
We can do it during our free time.
Free time, eh? Tunakuja tunafanya hii, tunapitia kwa yale ambayo yako, tunaangalia, tunaona venye mnakoniwa pesa na sisi juu Mungu anatutumia, tunachukua hiyo time tufanye nini?
Tunasema no.
Haiendelei. Wacha tufanye nini? Wacha tusaidie hawa watu.
Very true.
Lakini kazi zetu tuko nazo zinaendelea kama kawaida. We mwenye uko hapo unakuja hapa kuongea vibaya, we ndio una kazi.
Ana kazi. Because akona time ya kuwatch hii video fully, akona time ya kukutusi.
Imagine. Exactly.
Sijui kama wengine huwa wana watch full ili alafu wanapata message wanaona sisi tunaongea ujinga ndio wanakuja wanatutusi.
Hapana, wachingi.
Haya, kuna mwingine anajiita Analyzer Simeon. The guy.
Huyu nani huyu?
Huyu Makamasi man.
Huyu Makamasi man. Nimemjua.
Huyu jamaa wa mapua. Unajua akili.
Lakini shida ako na kichwa kubwa, anafikiria kuwa na kichwa kubwa ndio kuwa na akili.
Alafu kichwa yenyewe haina, ni kikubwa, haina akili na haina nywele.
Haina akili. Haina nywele.
Unajua akili ni nywele.
Lakini wanasemanga akili ni nywele.
Lakini nywele za wapi?
Hana. Wanasema za kichwa.
Unajua tunaweza kuwa tunashindilia akili ni nywele. Kumbe ni nywele za.
Bro, ndio sababu umeweka hii yote hivi kwa kichwa.
Najaribu nikuwe na akili. Nisikuwe kama Makamasi. Unajua wewe ndio jamaa amenyoa kila mahali.
Ndio sababu, ndio sababu, ndio sababu.
Ndio sababu.
Alafu kuna wengine by the way, unaweza pata ako na akili lakini anaogopa kuitumia isiishe.
Ama huyu jamaa anatumia hiyo kichwa kama kifuniko ya mate. Hiyo kichwa ni kama kifuniko ya mate tu.
Okay, anyway, tuendelee.
Sawa. So guys, tukakaa hivi tukaona because sisi tuko na job zetu tunafanya and tumekuwa na watu, umekuwa na Senior Dave.
Very true.
Umekuwa na our YouTubers. Few to mention.
Na wote nawaelewa, naelewa.
You know how they earn their revenue.
Very true.
Now, mahali penye tunakataa ni hapa mahali pa michango haramu.
Sisi hatuna shida na acting, hapana.
Hatuna shida na acting.
Na by that we have been telling you people, hatuna any problem with acting because hata sisi wenyewe tuna act.
Very true.
Unaona, wakati ukikuja kwa YouTube zetu kuna zile vipindi tumechapa nyingi sana.
Kuna vipindi ziko hapo.
Tumechapa na huwa tunazichapa for only entertainment purposes.
Entertainment purposes.
Only that. Mkuje muwatch video zetu, mkuwe entertained, mfurahie na sisi tufurahie.
Tufurahie. Naona jamaa fulani anaitwa Dangadanga mtaani.
Oh, huyo
Huyu wa Lubengo, huyu Mtanzania mwitu.
anajifanyaga, huyo anajifanyaga Mtanzania. Anajifanyaga Mtanzania. Na by the way watu unajua wanafikiriaga.
Inakuwaje watu wangu wa nguvu?
Nakuwaje?
Dangadanga mtaani, shoni dangadanga. Bro, kama ni Mluya kubali tu.
Eh? Kubali ni Mluya bwana.
Sasa majini na kusaliti.
Unajua? Ngoja ndio.
Wilson Wafula wa Lubengo.
Walubengo. Hiyo ni Mluya bwana original, Mluya.
Hakuna jina la Kiswahili hapa bwana.
Hakuna Kiswahili. Aje kuambie. Huyu ni kama yaani hiyo jina yenye alipewa. Ni kama mamake alikuwa amefika mwisho.
Walubengo. Now this guy yeye ni mwizi, yeye ni mwizi. Unajua mwizi kusoma pia ukuwe mwizi amesoma ni vizuri kidogo. Unaiba ka knowledge kidogo ya kuiba.
Ukuwe na knowledge kidogo at least ya kuiba.
Hata panya.
Panya ikikuja kuibia chakula inapulizanga.
Basi exactly. Unaona kikiuma?
Ai, inauma ikipuliza.
Inauma ikipuliza.
Ni kama venye mimi nimekuwa kwa daktari nikiekewa meno, niliekewa ile shindano ya kupooza ili nisisikie uchungu.
Usisikie uchungu.
Na huyu jamaa, the guy mpaka unajua kuiba na akili. Bro, huyu jamaa anashindanga hapo. Guys, nataka tu 5,000. Nimefungiwa nyumba, nataka tu 5,000. Sitaki mingi, nataka tu 5,000.
Alafu sijaikosa support kwa hii nini yake.
Hakuna, kila siku akiingia, hakuna hata siku akuje tu aongeleshe mafans awambie, nyinyi ni watu wa nguvu.
Kila siku. Aongeleshe.
Nimeona tu leo tupige story.
Kidogo tu at least tujuliane hali, vitu kama hizo.
Hali uko aje? Ama kama uko na kashida mahali useme tuweze kutatua hapa kwa channel yangu. Hakuna. Yeye ni kukamua.
Yeye ni kukamua.
Walishaita watu mang'ombe.
Alafu guys, for your information, the reason why we are here, hatuko hapa kwa sababu ya ati tunachukia watu. Nataka wajue hivyo, si ndio? Hatuchukii watu. Tabia yenye wako nayo ndio tunafanya nini?
Tunachukia hiyo tabia.
Hiyo tabia ndio tunachukia.
And that's why tunasema change or perish.
Very true. Kitu kingine Dante, ama directly. Nataka kuambia watu ya kwamba kama we ni mtu mzuri, lazima tuongelee yako mazuri.
Mazuri.
Si ndio?
Yeah, sure.
Hakuna wenye tuongelee yako mabaya kama wewe si mtu mzuri.
Very true.
Lazima ukuwe mzuri tukuongelee mazuri, lakini kama wewe ni mtu mbaya, lazima yatakuja kuongelelewa. Na ndio haya tunaongelelea yale mabaya ambayo tumekuwa tukiona.
Tukiona na tumeyapitia.
Tumeyapitia.
Na lisemalo lipo
Na kama alipo lipo njiani.
Lishakuja. Usiseme lipo njiani.
Exactly.
Hilo lilikuja kitambo.
Kuna lenye lishakuja na kuna mengine yanakuja.
Wanayapanga.
Si yenye tunataka kuzungumzia yanakuja.
Now, guys, let me introduce it to you.
Yes.
Wanawake tulikuwa pale pa mahali pa wanawake. Tukisema wanawake, they are easily compelled and easily convinced.
And convinced, eh? Very true.
So guys, tumeweza kuona jana. Buda.
Ha?
Umeona namba sijaiona hata mheshimiwa hajaigawa pesa hivyo.
Ngoja. By the way, hata hiyo kitu nilikuwa nikwambie. Kumbe watu wako na mashida huku nje.
Salale.
Hii.
Na nilikuwa nimewaona.
Ni mimi parangui.
Buda, jana mimi nilishtuka. Yani namba almost 1.1K, 1.2, was it 1.5K watching?
1.5 watching, eh? My numbers.
Namba zote kwa screen. Shida ni nini?
Shida ni problem.
200.
Shida ni problem. Kila mtu anataka kutumiwa nini?
Bro.
By the way guys, hakuna kitu mbaya kama unakuwa convinced easily na unajifanya ya kwamba wewe ndio unajua zaidi. Unajifanya wewe ndio unajua zaidi. Na jana ndio nimekuja kujua ama kwa wakati kwa hii live ya Katumbili. Wakati alisema anataka kupatia mafans wake kila mtu mia ngapi?
200.
200. Hapo ndio nilijua kweli wale ambao wamebaki kule.
Na unajua alikuwa ana joke.
Alikuwa na joke.
Jamaa alikuwa na joke, anataka apime mafans wake ni wagani ako nao.
Ndio hiyo. Ako na mafans aina gani?
Wani wenye atasema, wewe unakuanga na shida, tunakusupport, tutazidi kusupport.
Hata yeye mwenyewe aliconfirm wote wako na shida.
Wa chat ilijaa manamba. Sidanganyi. We can go through it. Eh? Chat ilijaa manamba bwana.
Ziko, ziko.
Senior Dev ako wapi? Mimi hata I don't watch that lady. Namuitanga, unajua mi watu wote wenye wanatumia watu kupata pesa na waitanga wanaume, wanawake. Kama you are a man, wewe ni mwanamke. Because huwezi kosa kufanya kazi. You are waiting a woman ametoka kwao, ameacha kwao nyumba inaanguka, ameacha kwao hawajajenga choo, ndio wako na makamasi, nguo zimeraruka, mama zao jiga zinakula.
Akawacha kwao watoto wako na makamasi kule nyumbani, nguo zimeraruka.
Wameenda kuhustle huko at least I change the picture of their home.
Aha.
Na wewe uko pale bro, umenunua kamera 90 95,000, umenunua mpaka vitu za kusafisha video na almost 200,000, unakuja kutoka mama mwenye ana earn 500 riyals, hiyo ni almost 30,000 ya Kenya shillings.
Unakuja unamchomoa hiyo.
Unakuja unamchomoa hiyo. End month inafika, hawa sio washajipanga, kuna matanga, kuna hii forex, kuna sijui nini, wanataka wakamue wa mama pesa.
Hebu niambie.
And we are here, God sent messengers. Tunawaambia watu ni wezi, murife, murife.
Na watu wataki kutusikia. Murife run.
Sasa hapa ndio wizi inaenda kuingilia. Hawa mama hawajui kutrade.
Hata kidogo.
Sina mwenyewe hajui kutrade.
Director wao mwenyewe hajui.
Sasa ile kitu itafanyika hapa, wamama wataambiwa inbox, si hapa off camera, wataambiwa si wewe hujui kutrade, nitumie hizo 50,000 nikuwekelee
Nikufungulie kwanza, kwanza sema kwanza nikufungulie account.
account. Na nikisha kufungulia mimi profit nitakuwa zenye zinaingia profit nikitrade nitakuwa nakusukumia.
Nakusukumia.
Bro, bro, sema iligulwa.
Unatuma 50K. Eh? Iligulwa.
Nyumba yangu imeenda na maji.
Hata bwana yangu sijui mahali ameenda.
Nimebaki serikali jamani, nisaidie.
Serikali tafadhali saidia.
Watakuja Kenya waanze kutafuta Senior Dave. I'm telling you for sure. Kuna wanawake watajipanga after hii. Kuna wanawake watakuja Kenya na hiyo hata Senior Dave anaweza amua atoke YouTube.
Very true.
Because anaona mambo inaharibika. Area afanye kitu moja muhimu yenye atatoka YouTube na aendange.
Apate pesa mara moja achomoke.
Samaanza kufukuza watu YouTube yake. Akina Bravo akiwafungulia channel.
Kabisa. Na by this alifungulia Bravo channel.
Amefungulia Bravo channel.
Hiyo ni kuonyesha nini?
Ah, mwakufukuza kwambii toka.
Si lazima akwambie toka ndio.
Na unajua anakwambia amekupatia jembe ende ujilimie.
Enda ujilimie mwenyewe.
Pia yeye tafuta ukora wako wenye utatoka wapi.
Exactly.
Sasa Bravo atapiga content gani? Already tushachambua content ni wizi.
Sikia kiongea sijui ataenda kwa milima kote sijui kufanya nini.
Yeye amekuwa mtume Paulo.
Mtume Paulo.
Ataenda kupeleka dhabihu ya 500K kwa nini kwa mlima?
Hey, lakini this guy is Senior Dave. Yaani jamaa hajui chochote about concerning nini Forex trading eh.
Forex.
Hakuna chenye anajua hata kidogo.
Nilikuwa naona before aanze hii akuwe serious aanze kuambia watu wakuja awafunze forex. Alikuwa anasema this guy known as Stano Pastor Show is the one who is, yeye ni mwalimu wake.
Pastor Show. Yeye ndiye mentor wake sasa.
Pastor Show amejifunzia Do you know there is school of forex?
Yeye mwenyewe hajui.
Kuna shule, kwani academy ya forex?
No.
Kwani hao watu ni wajinga
Na unakumbuka Pastor Show alishikwa juzi? Do you remember?
Ndio nakuuliza alijifunza lini na amekuwa ndani.
Na amekuwa ndani. These people bwana, mnatuchezea akili bwana. Mnafikiria eh, so you think you are children.
You think me children?
You think me children, eh?
Nimeona nani anajiita Mafurumbanya anajiitanga hivyo kwa nini hii group yenye niko ndani.
Aje.
You think me children?
You think me children? Hello, hello, hello guys, hello guys, watu wangu wa nguvu, mko vipi? It is Dmk Favoured TV here. Na leo manze, sema ni mwecheche, mwecheche. Sema ni mwecheche. So guys, kuko hivi. Yangu ni brief tu, si mambo mengi. Nataka tu mnijibu haya maswali kidogo tu, kwa sababu ni vizuri at least sometimes tunakuwa real, real bana, tuache kuficha ficha mambo, tukueni real. Sasa iko hivi guys, nyinyi mnakumbuka vizuri sana nilikuja kuwaguzia hii mambo na forex ambayo Senior Dave ameweza kuintroduce kwenyu vile ati sasa iliweza kumpatia pesa. Najua lazima kwanza tuende kwa mpangilio, kila kitu tuiweke kwa mpangilio, tuiweke kwa mpangilio pale, si ndio? Na nataka tuweze kukua kwenda kwa direct to the point bila kupoteza muda. Nataka tu nyinyi wenyewe, wakati Senior Dave alikuwa live, Wakati aliingia live pale na headline ilikuwa about Charles is here smiling, kitu kama hiyo I think eh. Nyinyi mwenyewe mlikuwa mmeona that thing. Alafu baada ya kufungua hiyo live ilikuja ikabadilika ikakuwa about forex trading, si ndio? Na tunaona Senior Dave mwenyewe Katumbili akiwa pale na kasimu akiwa ameshikilia pale kwenye ukuta pale akiwaonyesha, akiambia director wake aweze kuzoom awaonyeshe venye anafanya ama venye aliweza kupata pesa pale 1 million plus, na tukaonyesha kwamba ati alikuwa amekopa fan mmoja alimkopesha fan mmoja alimkopesha 1 million eh. Ati sasa akisha arudishe hizo pesa amrudishie 1 milioni yake. Na niliwaambia kwamba hii yote ni tricky na ni uongo kabisa, hakuna kitu kama hiyo, na ni ukora. Anajaribu kutafuta trick za kukuja kuwachukua pesa nyinyi mkiwa pale. Niliwaambia hiyo kila kitu na nikawaambia mchunge sana, pesa zenu zitakuja kuenda, na mkaona kama ni mchezo. Sasa guys, si mliona kila kitu pale, mpaka akaonyesha kwamba ati mpaka vile hasa aliweza kufungua akaunti yake, vile aliweza kuweka pesa pale na vile aliweza kukula pesa pale, kuwin pesa, I mean, kutrade akapata pesa pale, ati sijui ni 1 point what, sijui ni 1.6 sijui what, inakuja 2.6 yote pamoja nini, vitu kama hizo ilikuwa ni uongo. Sasa guys, kuko hivi, wakati live ilikuwa pale, Senior Dave alisema ya kwamba yeye mwenyewe amekuwa akisapotiwa na mafans pale kabisa. Amekuwa akisapotiwa na mafans pale, lakini sasa ni wakati yeye anataka kusupport mafans. Aliwaambia aje? Aliwaambia anataka kupatia kila fan 200, 200 shillings, kwa sababu alikuwa na pesa ambayo alipata kwa forex trading pale. Kitu ya kwanza niliona mafans wamemwagika pale, na nilizungumzia hii, nikaona mafans wamemwagika pale, kila mtu ameweka namba yake, kila mtu namba yake, kila mtu namba yake, yani over 1 point Watching waliweka namba zao pale wakiexpect watumiwe kila mtu mia ngapi? 200. Na nikawaambia nyinyi mafans, ni hapo ndio nilijua kweli mko na shida kubwa zaidi. Kumbe hata wenye walibaki kule ni wale wanatumanga 50 100 50 100. Ndio sababu Senior Dave wakati alisema ya kwamba wanataka kuwatumia mafans wote 200 200, kila mtu aliweza kutuma namba yake ya simu wapi? Pale atumiwe shilingi 200. Niliwaambia mwache kubeba ufala, hamsikii. Kazi yenyu tu ni matusi, mnakuja mnatusi. Ama mnafikiria sisi tunaogopanga matusi? Hmm? Hatuogopange matusi. That's why tunakujanga hapa tukiwa na kiburi pia sisi tukiwaambia kwamba msikie mkatae kusikia, we will talk. We will talk. Tutaongea na tutazidi kuongea na haturudi nyuma hata kidogo. Tutazidi kuongea. As long as tunaendelea kuona maovu yakitawala, sisi lazima tutasimama kidete na tuweze kupigana na haya maovu. We are not giving up. Hatutawahi give up hata siku hata moja. Sasa mlituma namba zenu pale, mkawekelea manamba zenyu wapi? Pale, mtumiwa 200 kila mtu. Mlitumiwa hizo 200? Mlitumiwa 200. Alafu kitu kingine, huyu mkora, huyu mwizi Senior Dave aliwaambia kwamba ati ya kwamba anafungua WhatsApp group, eh? Alafu mkakuja mkaingia kule. Wakati mmeingia kule kwa WhatsApp group, mnafunzwa nini huko? Mnafunzwa nini huko? Ati online, eh? Online trading, online forex trading mnafunzwa huko. Alafu unapata mama wa miaka 75 anatuma pesa, anataka kufunzwa trading. Are you normal? Hmm? Miaka 50 unataka kufunzwa trading, eh? Mpaka unaambia ufunguliwe account yako. Mimi siwakatazi, endeni pale mfunguliwe account. Mjue ku trade, si ndio? Hmm? Mjue ku trade. In fact, kwanza hiyo kitu inakuanga fiti sana. Endeni mu trade. Hmm? Alafu pesa ile kidogo sana ambayo unaweza kutrade nayo, kwanza trading nayo ni 5000. Eh? So kama hauna 5000, wale watu wa 50-50 hamna bahati. Endeni wale wa 5000, endeni ingieni kabisa. Mwanze na hiyo. Mwanze na hiyo, mwekelee kabisa. 50K unaekelea pale. Alafu mliambiwa vizuri, si mliambiwa? Mliambiwa aje? Ya kwamba kama hauko ready ku lose, usiwekelee hiyo pesa. Ama kama hauko ready ku lose, ama uwekelee pesa ambayo uko ready kufanya nini? Ku lose. Hmm? Na mkaambia kwamba hii kitu inakuanga 50 50 50. Kwa nini alikuwa anawaambia hivyo? Alikuwa anawaambia hivyo ili yeye mwenyewe kama pesa yako itakuja kuenda, kama utaekelea 100, 100,000, kama utaekelea 50K, kama utaekelea 200,000, alafu hizo pesa zimeze maji, hakuna mahali utauliza Senior Dave swali, kwa sababu already ameshajiondoa. Unaona? Already ameshajiondoa. So if you will have to send this guy money, alafu hiyo pesa yako ikunywe maji, usikuje kumuuliza swali hata moja. Kwa nini? Amekualert mapema akakwambia kwamba usiwahi. Usiwahi fanya mistake yenye haujui. Unaona? So already ameshajiondoa, already ameshajiondoa. Umepewa warning lakini you don't even think about it. Hmm? You don't even think about it. It's about to go down. Sasa that is not the main problem why I'm here. Kuko hivi. WhatsApp group imefunguliwa, si ndio? Tunaona watu wako pale, ama mnafikiria tuonangi chini ya maji? Kwa hizo WhatsApp group zenyu, mnafikiria tuonangi? Watu wako pale, tunaona watu wanachangia, wanafunzwa sasa trading, forex trading. People are being wanafundishwa pale. Hmm? Wanafundishwa pale. Mama pale wanafundishwa, wajamaa pale. By the way, hata kuna wajamaa niliona they are thinking like women. Hmm? Thinking like women. Hawana akili kabisa. They don't even think twice. Hawana akili. Na ndio pia unapata wanakuwa kwanza kuja kutusiana, kuongea vibaya. Na ni mtu mwenye amebebewa akili, hafikiri hata anything. Hmm? So, nyinyi mimi naweza kuambia, if you are not ready to listen to us, sisi hatuko hapa ati oh sasa tuko na wivi ama tuko na nini. We are here kuambia kwamba mnaibiwa na mtaendelea kuibiwa kama mtataka kuendelea kuibiwa. But if you are ready to change, kwa sababu already kuna watu wengi sana ambao wameona chenye tunawaambia ni ukweli na already wamesha move out of that stupidity, wako nje na wanaweza kuja waambia kwamba kweli mimi nimekuwa nikibebewa akili kwa muda mrefu and right now nimetoka hapo. Unaona? Sasa kuko hivi. Kuko hivi guys. Senior Dave alikuja live na akawaonyesha about trading. Akaonyesha ya kwamba yeye amepata pesa pale na anataka kuwatumia pesa pale. Alafu sasa kutoka hapo the headline ilikuwa about Charles, si ndio?
Akakuja akaanza kuzungumzia Charles, akaleta Charles mpaka wapi? Mpaka kwa kamera pale, tukiwa tunamuona pale. Charles ako healthy kabisa. Charles by the way, hata tuseme off the camera Charles alikuanga kwake, shughuli zake zilikuwa zinaendelea kawaida. Mambo yake ilikuwa inaendelea kabisa pale. Si ati kuna mahali alikuwa ameenda ati exile, ati kuna mahali alikuwa amepelekwa ama nini, hakuna kitu kama hiyo. Charles alikuwa shughuli zake zilikuwa zinaendelea kama kawaida, kazi zake zilikuwa zinaendelea kawaida, lakini sasa ni wakati wa shoot ulifika, ikabidi lazima angeingia kwa set. Ama ni aje? Lazima angeingia kwa set kwa sababu sasa waliona ya kwamba hii kitu imekaa kwa muda mrefu, na sasa another tactic ya kutafuta pesa imekuwa introduced. Unaona? Imekuwa introduced, na sasa pia Charles akikuja tutakuwa tumeweka another impact ya hawa watu kubelieve chenye tunafanya, ndio waendelee kutuchangia pesa. Waendelee kutuchangia pesa pale. Na si tuliona, si Charles alikuja kwa set. Na kumbuka hiyo 800 si alilipwa, ama kama ni 1000 si alilipwa, kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo iko. Tu unakuja unatandika nini yako, unalipwa. Si ndio? Kipindi yako pale unalipwa, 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 kwa sababu hivyo ndio kunaendanga. Mascript hivyo ndio kunaendanga. Si Chambe hiyo ndio kazi yake kwenda kutafuta watu pale akiwaletanga kwa set hapa hivi wanalipwa, unachapa nini yako unaenda pale. Charles alikuja akaongea venye aliongea pale, oh sijui ati Mungu ni mwema, vitu kama hizo. Mnaharibu jina la Mungu bwana nyinyi. Mnaharibu jina la Mungu, mnalitumia jina la Mungu vibaya kabisa. Vibaya kabisa kabisa kabisa. Sasa tunaendelea kuongea. Kwa hivi hiyo live tuliiona vizuri sana mpaka Senior Dave akachukua namba ya Charles akaweka pale kwenye screen kwa support. Si aliweka namba yake pale? Hiyo namba aliweka akaambia watu mafans waanze kusupport nani? Charles. Walisupport? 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 Hawakusupport. In fact, kuna wenye nilikuwa naona hapo kwa comment section wengi wanasema ya kwamba hiyo pesa yenye ulikuwa unataka kutupatia hiyo 200 200 si upatie Charles. Hiyo 200 200 ulikuwa unataka kutupatia, patia nani? Patia Charles. Hiyo ndio mafans wengine nilikuwa naona wakiongea pale. Na hao ni wenye unaona ya kwamba hao watu already wameshajanjaruka, wameshajua ya kwamba this is a game, this guy anatuchezea akili. Na by the way, tukiongea ukweli, wewe unaambia mafans wakuja wachangie Charles pesa na umeonyesha vizuri sana pale kwa forex trading already inalipa na uko na pesa more than 1 million pale. Even 2 uko nazo pale. Alafu naambia mafans wakuje wachangie nani? Wachangie Charles pesa. Na Charles hakuna mahali alikuanga. Charles alikuanga tu shughuli zake nyumbani, kazi zake zilikuwa zinaendelea pale kama kawaida. Kwa sababu ilikuwa off the camera. Kwa sababu huwezi shinda kwa kamera kila wakati. So off the camera mtu unaendelea kwa shughuli zake. Ikifika ni wakati sasa wa kipindi unaingia wapi? Kwenye kamera. Unaona? Sasa wewe ungechukua hizo pesa za forex usupport nayo nani? Charles. Kama kweli ilikuwa ni ukweli, usupport nayo Charles. Lakini unakuja unaiweka pale kwenye screen, unaambia mafans kwa sababu umewabeba tu ufala, na wakabebeka kweli ufala, mafans wakabebeka ujinga. Unawaambia supportini nani? Supportini Charles. Wale ambao wamejanjaruka, Mungu awabariki. Na nafurahia sana wakati naona watu wanafunguka macho, wanatoka kwa hii ukora nini na nini na nini na nini. Ndio sababu saa hizi Senior Dave amechanganyikiwa, hatajua ataenda wapi. Mnaona vitu zenye anaekelea saa hizi, tu vitu zenye rudi kwa streets bro bwana, rudi kwa streets. Chapa kipindi ambacho ni legit, legit. Weka vitu ambazo ni legit pale, watu watawatch video zako, hata mimi nitakuja pale ni watch kama kawaida. Yes. Na tutaendelea kusapotiana kwa njia kama hiyo. Nakuja na watch hivyo, tunafurahia kipindi vizuri. Watu wanakuja wana watch, wanafurahia kipindi. Lakini the moment unaendelea kuingiza ukora, wizi ndani ya michango na nini na nini na nini hizo zote, nakwambia my brother, hapo ndio sasa mambo yako itakuja kuishia. Na sikufichi. Kwa sababu Mungu naye halalangi. Kuna mtu utaenda kuja kuibia pale, mwingine uibie pale, mwingine uibie pale. Bro, kitakuramba. Sisi tunaongea hapa tu kama watu, wengine wanasema ni wivu tuko nayo, lakini we are passing the message, the exact message, the real message. Kwanza hapa mahali penye umeingia, ati forex, hiyo ndio itakuja kukumaliza kabisa kabisa kabisa. Wakati uliingia kwa forex, uliingia live ukaleta hiyo forex, uliona mafans wakisema aje? Uliona wakiongea nini? Uliona wakisema namna gani wakati ulileta forex? Tuongee tu ukweli. Truth must be told. Mafans waliongea namna gani, wakasema aje?
I hope unajifundisha kitu kutoka hapo. Saizi tandika kitu legit. Hata kama ni kwa streets, rudi kwa streets, chapa video zako vizuri kabisa. Hizo mascript watu watakuja kuwatch. Watawatch, lakini usifanye kitu kukuja kudanganya watu ya kwamba ni real. Watu wa kuchangia, tunaenda ma mission, fake missions. Mkiwa na DCI fake hapo hivyo. Mnachapa vitu fake kabisa, alafu mnataka kuambia watu these are real things. Wapi? Akina Comrade Flavour wanafanyanga hizi vitu. Umewahi kuwaona kwa screen wakichangisha pesa? Ati wameenda mission, wamefanya mtu fulani, amefanya fulani, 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 wamekuja kuchangisha pesa. Have you ever seen such a things zikihappen kwa hizo? Pastor Show, Alikuwa anafanya hizi mascript zote. Akajaribu kujaribu lakini wapi? Akakuja dakika ya mwisho wakati watu walikuja kujua chenye kinaendelea pale kwenye ground, ukora ukora nini na nini, alikuja aka change tune, akaingia kwa forex trading. Huyu mtu hajajifunza ni forex, na hata kama amejifunza ni ile kidogo tu, hakuna chenye anajua pale. Si kuna wakati alikuwa ameshikwa. Alishikwa kwa nini? Because ya kukoni watu pesa. Na ni kitu ambayo inajulikana pale. So usifikirie chenye unafanya pale kwenye giza hakitakuja kuonekana kwenye mwangaza. Lazima kitakuja kuonekana kwenye mwangaza. Na one day, one time you will have to cry. Na utakuja kusema ya kwamba akina DMK, akina Dante, akina Exposinga, akina MK walikuwa wanatuambia ukweli pale. Saa hizi hatukufichi, tunakuambia ukweli. Hawa mafans wenye wanakuja kukuambia kwamba kukupatia back na kukuambia kwamba endelea, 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 ati ni kitu real. Hao ndio siku moja watakuja kukuambia kwamba kweli wewe ni mkora, wewe ni tapeli. Watakuja kukuambia. Na some of them wameshaona ukweli penye uko already. Wameshajua. Wale ma big fish wenye walikuwa wanakutumianga 20,000, 50,000 already wameshafanya nini? Nataka usikilize huyu lady mwenye ako hapa. Venye anaongea, kwa sababu kuna wakati tulikuwa na director Lee tukiongea pale. Alafu fan moja akapiga simu. Nataka usikilize this conversation ambayo iko hapa na utuambie kweli. Utuambie kama kweli kuna ma big fish ambao bado wanatumianga hao watu pesa. Hakuna. Hakuna, already wameshatoka kwa sababu wamejua walikuwa wanabebewa akili, pesa zao zilikuwa zinaenda bure. Sasa ni wakati wamejanjaruka, at least pesa zao hata zitabebwa tena. Listen to this.
Tuko kwa kamera kidogo na ndugu yangu hapa ya DMK Favoured. I know unamjua.
Yes, ma'am.
Na namwambia ulikuwa VVIP mahali bana.
Yeah.
Sasa wewe kuwa VVIP.
Nilikuwa VIIP.
VIIP ama VVIP? Very, very.
Nilikuwa ule wa maana sana.
Yule wa maana kabisa.
Anyway.
Sasa tulikuwa tunajaribu kuchambua hapa, kuna kitu saa hii sasa wamechange mtindo. Wamebadili mtindo bana. Saa hii mfumo sasa ni uwekelee 5,000 kwenda juu utokwe.
Oh, hiyo forex niliona hapo kwa comment section. Oh my God. Hao watu wacha nikwambie wamelaaniwa, hawatawahi wacha. Mkimaliza hii wataenda kwa hii.
Njia watatafuta njia yoyote ya
Unajua sasa hiyo, wacha nikwambie, wacha tu afanye hiyo forex. Unajua hiyo saa forex ndio itakuja kumfunga.
Very true.
Ndio itammaliza.
Hiyo sasa ndio itamweka jela straight. Wacha afanye. In fact, na muencourage aendelee kabisa. Na wajinga pia wazidi kutoa pesa. Kwa juu hiyo group itasambaratika na ndio itakuwa mwisho yake.
Very true. And the people are watching.
And imagine, na hiyo ya forex usilaumu watu. Si kama pyramid venye ilikujanga watu walikuwa wanakataza na watu wakaendelea kuchanga. Wakati pyramid zilicollapse watu walijinyonga wengine.
Very true.
So it's the same thing. Sasa hii ndio itakuwa mwisho ya Katumbili, wacha endelee tu. In fact, mi hata hiyo msishughulike, wenye wanataka kuendelea kutoka hiyo forex wafanye tu.
Oh, so hata tukatie kamera hapo, tuachane na hii mambo. Wenye wanataka kufanya kamera hawa mama. I'm amazed.
Unajua sasa, hao watu ni wezi ni wajinga tu naturally. Huwezi wasaidia, badala
By nature.
By nature.
wasikize, wanakutukana.
And we love
Very true.
Badala wasikize wanakutukana. Lakini nimeona wachache wameanza kuchanuka, kama huyo Kongara anakuanga kwa comment section ya David ndio end ya kutukana watu, na nimeona amekuja side yetu.
Tunashukuru Mungu.
Wachache unakuja, at least kuna wenye wamesaidia. Hapo yuko kule ndiye anakuja sasa kuona ukweli. Hata mimi nashangaa alikuwa anatukana watu mpaka najua jina yake.
Yeye ndiye alikuwa wa kutukana watu huko kwa David.
But matusi inafikanga mwisho. Hakuna kirefu ama refu lisilo na ncha.
Unajua tunasemanga hivi, utanitusi lakini kuna kaukweli itakusumbua pia.
Very true.
Unajua kuna saa utakaa peke yako utasema, na hiyo story kweli. Hata mimi niliona kama ni hivi. Unajua you cannot lie to yourself. And Katumbili that's why anawacheka because anajua kenye anafanya. Unaona sasa kama mtu kama Jay. Nani huyu Elijah alisema huyu si shosho yake. Sasa hivi bado wanaleta hiyo sasa pesa imeanza kuisha, wanaleta tena shosho kwa kamera. Mimi huyu shosho nilikuwa namfanyanga shopping. Na tu we wanasema tu hawana food, oh, 5,000 ndio hiyo, muende mnunue hii. Siku ile niko na mfuko vizuri natuma 20,000 hiyo ni off camera.
We.
Na kuna wenye wanatuma kwa kamera mchango.
Mwende mkafanye shopping. Sasa pesa wamekula, unaona venye wamenona. Sasa pesa imeisha, sasa wameanza kuleta shosho tena.
Hata hawana aibu.
Wameanza tena kuleta shosho.
Hawana aibu kabisa.
Na shosho hawana, yeah, they are not even ashamed. Na huyu shosho si shosho wa Kibe. Kibe alisema na bado wanamuita shosho wa Elijah. Still, you know, they are not leaving it. Bado wanaendelea tu. Wanatukana watu Illuminati, hizo mchezo zao wanafanya ya ushetani, hiyo ni nini? Why are they giving the devil a platform?
Wametutukana Illuminati, kwetu sisi hatujaicheza vipindi za Illuminati. Kwao ndio uchawi na ushetani huko.
Hatujawahi, hata hatujui Illuminati ni nini.
Hata in fact Illuminati wao ndio Illuminati doesn't exist.
Hao ndio wanacheza vipindi ya Illuminati.
Wao ndio wanaamusha shetani.
Na by the way ukiangalia vizuri sana vipindi zao zinakuanga za kazi gani? Si ni za uchawi tu peke yake.
Si ndio hiyo? Wewe ukifanya kila saa fikira yako iko kwa uchawi uchawi, si wewe ndio mchawi?
Mkubwa. Niliona nani?
How do you like hiyo kama content, kama hiyo content ya sasa ya uchawi kina utini nini na Queen Mother. Unaanza kusikia watoto wadogo wanaanza kuamini kuna hizo vitu kwa hii dunia.
Mpaka watoto wanakuwa na nightmares.
Hata traditionally sisi wenyewe uchawi ilikuanga, lakini ilikuwa very private. Si mchawi alikuwa anaogopewa hata usimtaje.
Yeah, very true.
It used to be like that. They were there, but they were not existent. They were not allowed to be spoken about. Because you can't glorify something that is bad.
And wanasema you talk of the devil and it appears.
Yeah, why do you glorify them? Why do you give them platform?
Kumaanisha they have
Hiyo ni kama kuinua jina ya shetani.
Na kumaanisha they have ties with the devil.
Yes. Mimi wacha nikwambie, mimi je ni kama mpaka nilifika kiwango hata mimi mwenyewe nikasema nimerogwa.
Nafikiria mmeweza kusikiliza vizuri kabisa. Huyo ni one of the fans ambaye aliweza kutupigia simu pale tukiwa na Director Lee. Na akatuambia vile kila kitu inaendelea pale, kila kitu venye inaendelea pale, venye alikuwa anatumia hawa watu pesa 20,000 sijui gapi, eh? Na nyinyi mko hapo. Sasa kuko hivi. Kuko hivi. Baada ya live ya forex trading, baada ya hiyo live alikuja akaongelea kuhusu Charles. Enda pale kwa Senior Dave uangalie kwa lives zake, uniambie kama utapata hiyo live hapo. Na kama utaipata hapo, kuja hapo uniambie DMK nimepata live iko hapo na ilikuwa ni uongo. Lakini kama hautaipata, nataka kukwambia kwamba umebebwa ujinga, umebebwa ufala, umebebwa wizi, umebebwa kila kitu pale, Utapeli mtupu pale. Kwa nini Senior Dave amefuta hiyo live? Jiuliza maswali. Kwa nini ameifuta hiyo live? Kwa sababu amejua vizuri sana you people, kuna wengine wenye mmeshajanjaruka pale. Na amejua ni utapeli ambaye alikuwa anakuja nayo, na kwa hivyo hata akiendelea na hiyo kitu hakuna kitu ambacho anaelewa pale. Senior Dave sio forex trader, amejulia wapi? Amejifunzia wapi? Nini anajua? Anakuja kuwafundisha kitu chenye hata hajui. Anakuja kuwafundisha kitu chenye hajui. Senior Dave, come clearly and tell people, do you know forex trading? Ulijulia wapi? Ulienda class gani ya forex trading? Unakuja kuonyesha watu. Another way of conning people their money umekuja nayo. Saizi atakuja na trick nyingine awaambie, oh, ati YouTube iliweza kudelete live yangu for violation. Violation gani? Hakuna kitu kama violation iko hapo. Nothing like violation ambayo iko hapo. Eh? Hiyo ni trick alikuwa anajaribu kukuja nayo, but mwamba nayo ni gani? Hakuna. Najua atakuja na hiyo trick awaambie ati ilikuwa ni violation.
Na si alikuwa, by the way, si alikuwa amefungulia mpaka huyu Bravo channel. Hiyo channel bado iko. Chunguzeni vitu zingine kabisa. Alafu kitu kingine nataka kuambia, Senior Dave akitaka kufukuza mtu, akufukuzaye hakwambii toka. Akufukuzaye hakwambii toka, anakufungulia ka channel. Unajua sasa wewe umeonyeshwa mlango. Ni kwenda, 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 kwenda. Hivyo ndivyo kuko. Atakuja kuambia ati sasa hiyo video ilideletiwa na nini, ilideletiwa na YouTube. Nothing like that. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo. This time round, my friend, this time round utajua haujui. Sasa ndio umetumia the poor way, njia mbaya kabisa. We endelea, si umefungua WhatsApp group kule. Naona watu hasa unataka kuwafundisha forex trading, kitu yenye hata wewe mwenyewe hauelewi. Hata huelewi. Ati sijui green, sijui red, sijui what is that for? Unakuja kuambia mtu wa 65 years ati sijui forex trading ya nini? Mtakamuliwa pesa bwana. Endeni. Okay, mimi siko hapa kwa sababu ati nini, niko hapa kwa sababu I'm trying to open your eyes. Lakini kama hautasikia, we endelea, chukua hiyo 5000 yenye umeambiwa ambayo ndio pesa kidogo ambayo inafaa uwekelee pale. Enda utume, we ekelea. Mpatie tu details zako akufungulie. Sawa, mpatie akufungulie. Dakika ya mwisho you will come here crying na utakuja kutuambia mimi nimekoniwa pesa, pesa zangu zimeenda fulani, nimefanyiwa nini, nimefanyiwa pesa fulani. Endelea. Sisi hatuna shida na hiyo. After all, we lose nothing. We lose nothing. And for your information, don't think that we are here because we eat from YouTube. We don't eat from YouTube. We have our own jobs zenye huwa tunafanya. YouTube inakuanga tu just kupass time, another side hustle. Lakini main hustle sisi tunakuanga nazo bana. Sio sisi, sio kama wewe ambaye unakuja hapa kazi yako ni matusi, hakuna kazi nyingine ambayo unaweza fanya apart from hii yenye umepewa kwa Mwarabu. Alafu ukikuja hapa na hiyo 30,000 yako unakuja kuanza kuongea vibaya, matope nini na nini, alafu unangojea mpaka mwisho wa mwezi na already umeshatumia hawa watu pesa, umebaki bila kitu, nyumbani hauna anything, ushago choo inaanguka haina kitu, eh? Wazazi ndio hao wanakufa njaa, watoto ndio hao umewachia wazazi kule nyumbani, na uko hapa kazi yako tu ni matusi, kutumia hawa watu pesa, kama mshahara yenye unapata 50,000 pale, 30,000 unawatumia yote. Endelea kuwatumia, sisi hatuna shida na hiyo, but wale ambao wanafunguka macho, thank you for that. Thank you for that. Mi sina mengi ya kuambia, lakini nataka kuambia kuna sababu kubwa sana ambayo ya hiyo video, hiyo live kufutwa pale. Endeni pale muangalie iko wapi. Ilishafutwa, haiko. Ilishatolewa. Haiko, ilishatolewa. Mumechezwa pakubwa zaidi, mumechezwa. Ati anakuja kujishikisha kasimu hapa anaonyesha. Si angewekea kiskrini kubwa hapo. Forex trading aonyeshe pale kwa screen. Anaonyesha kwa kasimu. Kwa kasimu. Kwa kasimu. Kuanzia lini? Na hata kwanza hata direction venye anaonyesha tu venye mnafaa kufanya hajui. Ni yani anakuja hajui. Alafu si aliwaambia ati ni 5000. 5000. Kuna mtu nilikuwa nimeona sijui ni 1500 ama nini. Ilikuwa ni ya nini hiyo by the way? Ilikuwa ni ya nini? Nawaambia chungeni sana.
Senior Dave, you are doing great job. Endelea kuwaibia wenye hawasikii.
Hata usiwache.
Usiwache. Senior Dave, I know unatuwatch.
Endelea kuibia.
Endelea kuibia mafala.
Kabisa, hao wajinga, wewe endelea.
Waibie. Hiyo forex wenye watakutumia pesa kula.
Kula kabisa.
Pelekea mtoto shule.
Somesha.
Pelekea Anita manicure, pedicure, spa.
Pedicure.
Aenda alale kwa kuna room inaitwanga Unasikia tu hewa inapita Huku inatokea
Kule kwa wanafanyanga nini, si ndio? Inaingia yenyewe. Wananyoa nyoa huko.
Peleka inaitwa sauna.
Sauna.
Peleka Anita sauna. Mpeleke next Valentine's. We are waiting for the next Valentine video. Hii ya this year uliwakamua vizuri.
Kabisa.
Mkawapeleka mkakunywa kawaini pale, wengine walikuwa wanakunywa, ilikuwa Martell. Pombe inaitwa Martell. Is it the expensive pombe yenye imekuja juzi?
Alcohol. Yes.
Now, nyinyi fanyeni, tumieni pesa za mafans venye mnataka, waibieni venye inafaa. But wale mafans wenye wamebahatika wakapata ujumbe na wakauchukua as an advice. Save your euros, save your Kenya shillings, save your Japanese yen, save your dollars.
Na kama uko hapo, umesikia ujumbe lakini unaona kama ni ujinga tuko nayo, wewe endelea tuma kabisa, hata kwanza usipunguze, ongeza uzito.
Tuma. Kama hana, naweza advice.
Kopa. Kama una na unasikia unataka kuendelea kutuma, ende ukope, utume.
Eh?
Si amekataa kutusikia?
Mimi advice yangu ilikuwa hii.
Gani?
Sijui kama kuna banka karibu na yeye.
Ende aibe.
Asiibe. Akope akuwe na deni. Ndio alipange pole pole.
Kwa ya bank, si ndio? Ndio alipange ba.
Alipange bank.
Sasa kama uko hapo na umekataa kusikia maneno yetu, eh? Kama kuna bank hapo karibu, ikuwe ni Equity, ikuwe ni Family, any kind of bank yenye iko hapo karibu na wewe, enda uchukue deni, hata kama itawezekana ya 500,000. Enda uchukue.
Chukua.
Umtumie.
Ubaki na deni.
Ubaki na deni ukilipanga wapi? Kilipanga huko.
Na kama uko na Fuliza, usifulize because ukifuliza utakosa venye utamtumia Wewe chukua pesa mingi umtumiange kidogo kidogo.
Utamtumia tena, Kidogo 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 kidogo.
Na kama tajiri wako anaweza kupatia loan ya miaka 5, uongeze contract kama uko Gulf.
Chukua.
Ambia Waiguru, mimi naongeza contract ya miaka 5, nipe pesa 200,000 ama 300 ama nusu milioni, nitumie siku mbili.
Ya miaka ama 300 Kuna mtu anataka kusupport?
Kuna mtu ako na shida.
Anataka kusupport.
Gari yake XX5 haina mafuta.
Haina mafuta. Alafu waliweka maji kwa tank.
Kwa tank. Guys, see you next time for the DMK podcast. Ama
Mara hiyo hiyo Dmk Favoured TV podcast, eh?
Pamoja tukiwa na Director Lee TV.
Alongside Mwenyewe.
Ama ukipenda I am Dante.
Mwenyewe.
Ndio hiyo sasa.
Kichwa ngumu.
Bye bye.
Thank you so much, guys. Wonderful moment, wonderful, wonderful time. Eh?